Mtazamaji wa Jamvi Online TV, karibu sana kwenye Evening Crew ambayo tunahakika kabisa tunakupa zile habari ambazo zimeweza kujili kutwa nzima na pengine zimeweza kutokea katika kona mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Niko mimi Stanislaus Tobias Kivumbi na mwenzangu Zuleha Isa. Wakati huo Lulingo leo yeye hayupo, yuko kwenye majukumu ya kitaifa mengine, na tunahakika kabisa kwamba tutawasilisha kile ambacho atakuwa ametutuma mzee mama, au unasemaje?
Kwa kweli, kwa kweli.
Habari za jioni. Uko poa?
Salama, sijui kwa upande wako, mimi niko vyedi, niko bomba.
Kuna mvua mvua, baridi zinaendelea, nafikiri utakuwa unapambana nazo.
Ehe, sisi tukiona mvua kama hivi tunasema ni neema kutoka kwa Mungu.
Ni neema.
Unajua joto likizidi, kwa hiyo kuna kipindi lazima mvua ije.
Okay. Tupo katika Evening Crew ambayo tunahakika kuna habari za kimataifa, kitaifa na wakati mwingine ikibidi hata michezo zinakuwepo.
Michezo, kwa kweli, kwa kweli.
Sasa kwa kuanza, pengine Zuleha, kuna nini huko kwenye habari za kitaifa?
Haya, mtazamaji, kama ulivyoweza kujuzwa hapo wa habari za kitaifa. Aha, leo tuna taarifa moja ya kusikitisha sana. Aha, inasema watu walidhani kwamba haitotokea, lakini ndo hivyo, hatukupenda ila hii hapa inasema waziri wa afya amethibitisha kesi ya kwanza ya mgonjwa wa virusi vya korona ambaye ni mwanamke mwenye umri wa miaka 46, ni Mtanzania. Aliingia nchini Machi 15, 2020 akitokea huko Ubelgiji. Kwa sasa amepatiwa matibabu na anaendelea vizuri. Taarifa.
Tunaweza tukasema hivyo. Tumeona jana pia matukio Kenya yametokea hivyo, lakini kwa Tanzania unajua wanasema haikuwa ule utayari
Yaani ule utayari. Yaani unajua kila mmoja anashtuka, hivi ni kweli ugonjwa? Yaani unajua sasa ndio tunaanza kuamini kama huu ugonjwa sasa.
upo, lakini mi nadhani tayari serikali yetu ilishaanza kuchukua hatua za makusudi kwenye baadhi ya maeneo, na umekuta wakiwa wanatumia zile kuna vitu ambavyo ukienda hata kwenye maofisi sasa hivi wamekuwa wakitumia katika kuhakikisha kwamba wanahakikisha kwamba watu wanakuwa salama kwenye zile kuna vile vidude kama vichupa vipo kwenye magari Kenya, umeona wanakuminyia hivi hata kama unaingia kwenye daladala, manake maisha yetu kwa asilimia kadhaa yanaweza kaa mtindo wa maisha unafanana na wa Kenya.
Kwa kweli. Unapakwa kwenye mikono. Kwa kweli.
Wanatumia daladala na sisi tunatumia pia daladala. Kwa hiyo wamekuwa wakitumia zile tunasemaje sanitizer ambazo zimekuwa unaminywa hivi, ni alcohol zile, unaminyiwa hivi mkononi, unasugua, unakuwa unaendelea na shughuli zako.
Sanitize. Endelea na shughuli zako.
Nimeona pia leo nilikuwa katika benki moja, nimeingia, nimeona tayari wameshaanza hizo hatua na ni benki ya serikali. Kwa hiyo unaweza ukaona serikali tayari ilikuwa imeshaanza kujiandaa japo kwa uchache, kuona wanaweza wakawa wanachukua hatua za makusudi au hatua za awali. Ugonjwa umetokea, mgonjwa wa kwanza, kesi ya kwanza imetokea Kilimanjaro. Kilimanjaro, si ndio? Kilimanjaro ni unaweza kusema kule uwanja wa Kia, si ndio? Ambako tukio lime.
Ndio aliko mgonjwa alikoshukia, maana alikuja na ndege huyo.
Zuleha, kwa namna ambavyo imeripotiwa, wewe unaweza ukaona inaweza ikachukua hatari gani au tuchukue tahadhari gani hasa hasa za makusudi?
Yaani unajua Kivumbi pamoja na mtazamaji ambaye sasa hivi unatufuatilia kupitia Evening Crew, unajua tahadhari ziliwekwa pamoja na serikali na hata wananchi kwa ujumla.
Ziliwekwa.
Lakini sasa hii leo tunazungumzia kwamba tayari tuko na mgonjwa. Sawa? Yaani mgonjwa tayari yupo.
Yupo.
Kwa hiyo ili kuzuia maambukizi haya yasiendelee, yaani kama ni huyo mmoja basi tunaomba Mwenyezi Mungu ishie kwa huyo huyo mmoja. Kuna vitu vingi vya kufanya Kivumbi, kama vile unavyoambiwa msishikane mikono.
Okay.
Baada kila
Wakati mmekutana msiwe na mikusanyiko ya isiyo ya lazima, tunazungumza hivyo,
watu wengi, Lakini pia ukipiga chafya basi zuia kwa kutumia mdomo au kitambaa au kiwiko cha mkono.
Uzuia.
Vitu vingi kadha wa kadha ambavyo vinaweza vikakusaidia wewe mtazamaji pamoja.
Sasa Zuleha, kesi moja ambayo ipo kwa sasa hivi, kipindi tulicho nacho ni cha mvua mvua, kwa hiyo unaweza kukuta watu wanaumwa mafua, vifua. Sasa wasijue kwamba pengine ni tofauti ya virusi vya korona na magonjwa ambayo yanatokana na hali za hewa tulizonazo Tanzania.
Ni tofauti.
Dalili za ugonjwa huu ambazo zile ukihisi kwamba una dalili za moja kwa moja ambazo zinaweza zikawa zina moja hapo kati ya hizi, basi unaweza ukachukua hatua za makusudi kwenda katika vituo vya afya na kuona namna gani unaweza ukanani.
Aha. Ambazo ni
Homa, homa yani kujisikia sikia vibaya na nini, homa tunamaanisha homa za kawaida, lakini pia mafua.
Aha. Kama ya kwako hapo.
Mimi na mafua ya kawaida bwana.
Aha, sawa.
Wewe vipi bwana eh? Kikohozi, sawa eh?
Aha.
Kubanwa mbavu, kupumua kwa shida, lakini pia kuumwa kichwa, mwili kuchoka, maumivu ya misuli na vidonda vya koo. Basi hizi ni dalili mojawapo ambazo zinaweza zikakupelekea pengine ikawa dalili mojawapo za virusi vya corona.
Aha.
Lakini mgonjwa anaanza kuonekana kati ya siku 1 mpaka siku 14 tangu kupata kwa maambukizi.
Mpaka 14. Basi sawa.
Naam.
Naamini kupitia taarifa hiyo, aha,
Tutaendelea kuleta mfululizo wa vipindi mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuwahabarisha watu namna ambavyo corona inaenea, pengine na wao wajikinge vipi.
basi sawa, lakini tukisalia hapo hapo tunaambiwa hadi kufikia leo alfajiri watu zaidi ya 169,605 walikuwa wameambukizwa virusi hivyo, huku zaidi ya watu 6,518 wakiwa wamepoteza maisha na watu zaidi ya 77,000 wakipona ugonjwa huo wa korona
Hii ni rekodi ya duniani kote.
duniani kote.
Okay.
Sawa eh? Lakini kwa sasa virusi hivyo vimesambaa katika mataifa zaidi ya 157 duniani kote, huku nchi 26 za Afrika zikiripotiwa wagonjwa, zilizoripoti wagonjwa ni zikiwemo Kenya na Rwanda pamoja na nchi za Afrika Mashariki.
Okay. Okay.
Sawa eh? Lakini Italia jana ilitangaza vifo vipya zaidi ya 368 wakati wagonjwa waliokuwa wamefikia walikuwa ni zaidi ya 24,747.
Okay.
Tunaona jinsi takwimu zinavyozidi kuongezeka kwamba ugonjwa huu bwana sio hadithi.
Ni jinsi ambavyo takwimu zina Na ugonjwa huu Zulea unaonekana kwamba hauna dawa hadi sasa hivi. Bali inaweza wakawa wanatibu kupitia kile ambacho unajisikia wewe. Kwa mfano ukienda kwamba najisikia kifua kinaniuma, basi wanaweza wakadili kutibu kifua na hauna dawa ya moja kwa moja kwamba hii ni dawa ya virusi vya VVD 19.
Ya kuzuia korona. Basi sawa, tahadhari.
Tu.
Taarifa nyingine mtazamaji ambayo inakusogezea sasa hivi ni kwamba Rais Magufuli ameahirisha mbio za mwenge na fedha zake kutumika dhidi ya maambukizi ya korona.
Ya corona. Okay.
Fedha hizi alizitoa kabla, yani kazungumza leo hii kabla ya taarifa, umeona eh?
Kabla ya taarifa rasmi kutoka.
Na baada kama ya muda kadhaa ndo taarifa inatoka kwamba taarifa iko hivi.
Taarifa hii ikasa.
Rais amesema mbio za mwenge zinakusanya watu wengi sana, na katika kuchukua tahadhari dhidi ya korona amesitisha mbio hizo hadi tatizo hilo litakapokoma na kuhakikisha halipo. Lakini pia amesema mbio za mwenge zilikuwa zianze Zanzibar. Lakini hazitaanza na fedha zilizokuwa zitumike katika mbio hizo zitapelekwa Wizara ya Afya ili kusaidia katika maandalizi ya kupambana na korona.
Ya corona.
Anasema inawezekana hata akaishika mwenge huo akawa na korona. Badala ya mwenge kuwa na amani na matumaini ukageuka kuwa mwenge wa kuhatarisha maisha.
Ukaleta.
Unajua ile kuna peana mwenge, kumbe kivumbi unanipa fu.
Tayari.
Lakini akaongeza kuwa masuala haya ya korona yataisha kabisa, basi mbio za mwenge zinaweza kufanyika kwa siku hata tatu, ila kwa sasa tahadhari ni lazima ichukuliwe.
Zitukulie. Ni rais makini sana na pengine ameliona hili kwa namna ambavyo nchi zingine zimekuwa zikichukua hatua katika kupambana na ugonjwa huu, na tunakumbuka kwamba mwenge umekuwa ni chachu ya maendeleo pia katika kuhakikisha kwamba miradi inatekelezwa, lakini pia kukagua miradi ambayo imekuwa
Ikisuasua
ikisuasua ama pia kuzindua miradi ambayo imekamilika. Kwa hiyo la pia kuwakumbusha watu kwamba sisi ni wamoja na vitu kama hivyo. Swala alilolifanya Rais Magufuli ni swala zuri sana na pengine ni la kuungwa mkono na kila mtu, kwa sababu ukiangalia fedha sasa hivi za kusema janga hili tuna nani vipi ninakuwa Fedha nyingi sana.
kwa kweli. Kwa kweli, na mbaya zaidi ugonjwa uwe tayari umeshafika alafu hakuna maandalizi yoyote ya kifedha.
Na ukicheki ya kifedha inakuwa
Inakuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo yani tuseme yeye ameona kwa jicho la tatu. Yaani kaamua kufanya hii kwa maono ya mbali sana.
kwa ya mbali. Kwa sababu nimeshaona hata nchi ambazo zimeendelea tayari kuna baadhi ya wanahisa wameanza kujitoa katika hisa zao walizowekeza mbalimbali ili kunusuru kupata hasara zaidi au kukipata kile ambacho anaona ameshakipata sasa asiendelee kupata hasara.
Kwa ajili ya
Kwa hiyo hata unaweza kaona labda anaona akiacha hivi pengine siku za mbele unaweza kukuta halijulikani litaisha kwa muda gani, pengine uchumi kuzidi kuporomoka na vitu kama hivyo, kwa sababu nchi ambayo inashikilia uchumi duniani Marekani nayo tayari imeshaguswa. Kwa hiyo bado kila nchi inaogopa namna ambavyo inaweza ikashikilia uchumi wake kwa namna hiyo. Kwa hiyo fedha kama zimeelekezwa huko ni juhudi za makusudi, na sisi tunasema kweli lazima ifanyike hivyo katika kulinda afya za wananchi.
Haya, sawa, tunaunga mkono pia. Lakini taarifa nyingine sasa ambayo tunaisogeza moja kwa moja kutokea hapa Jamvi Online TV ndani ya kipindi hiki cha Evening Crew ni kwamba Rais Magufuli awasimamisha kazi wahandisi 12 wa TANROADS huko Morogoro na kuwapa onyo mawaziri, na kuwapa onyo waziri wa ujenzi, lakini mtendaji mkuu na mkurugenzi. Taarifa inasema Rais Dr. John Magufuli amewasimamisha kazi wahandisi wote 12 wa wakala wa barabara nchini, yani TANROADS mkoa wa Morogoro, na kuwapa onyo kali la mwisho kwa waziri wa ujenzi mhandisi Isaac Kamwelwe, lakini mtendaji mkuu wa TANROADS ambaye ni mhandisi Patrick Mfugale.
Okay.
Lakini pia na mkurugenzi wa matengenezo wa wakala huo kutokana na uzembe uliosababisha katika daraja la Kiegea na kuchelewa kukamilika kwa matengenezo.
Kwa matengenezo hayo. Okay.
Taarifa hii inaendelea hapa, anasema aidha Rais Magufuli amewaagiza mameneja wote wa TANROADS mikoa wahakikishe wanasimamia vyema madaraja pamoja na barabara.
Na barabara zote.
Utakumbuka hapa Kivumbi pamoja na mtazamaji, siku si nyingi hapa, kama wiki tuseme au wiki kadhaa, daraja lile la Kiegea liliweza
Wiki moja iliyo ya nyuma.
Kwa hiyo sasa matokeo yake sasa limeenda na wakurugenzi hawa 12 wahandisi.
12. Maji yamesomba daraja mpaka wafanyakazi.
Hatari sana.
Bwana we. Kwa hivyo na Mheshimiwa Kamwelwe naye amepewa bwana, ikitokea tena bwana sina Msomalie.
Onyo kali, onyo.
Unasema ikitokea tena bwana. Kwa hivyo 12.
12. Lakini hawa wawili sasa wamepona. Jana mvua ilinyesha, kwa hiyo ile barabara ya kuchepuka ile daraja likafanyaje?
Jana Ile barabara ambayo ilikuwa imetengenezwa kwa ajili ya kuweza kufanya njia ziendelee, safari ziendelee.
Kuchepusha magari.
Kwa hiyo nayo ikasombwa na maji. Kwa hivyo na wao wakaona sio sawa.
Yaani
Sio salama kabisa.
kama kabisa. Namna hiyo.
Da, mafuriko. Mmeondoka na nini jamani? Mpaka mmeondoka na wafanyakazi wote hao mafuriko.
Haya, tuhame huko sasa tuje katika taarifa nyingine hapa, ambayo inamhusu naibu waziri wa nishati huyu, ambapo kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini imepongeza hatua ya viwanda vya kutengeneza vifaa vya umeme vinavyotumika katika ujenzi wa miundombinu mbalimbali ya kusambaza umeme hapa nchini, ambapo mwenyekiti wa kamati hiyo ya Bunge Dastan Kitandula amesema wameridhishwa na uwezo wa uzalishaji wa viwanda hivyo, ambapo kamati hiyo imeshauri serikali kutafuta soko la nje kwa vifaa hivyo.
Okay. Hivyo, okay.
Unajua ni soko sawa linatengenezwa, lakini what next?
Soko linatengenezwa.
Linatengenezwa.
Nini kinaendelea baada ya hapo?
Baada ya hapo, ndio maana katoa ombi.
Kwa hiyo mzigo nao unaonekana soko linatengenezwa, lakini mzigo hauendi kama inavyotakiwa. Au?
Unawaza kwa sauti.
Kwa hiyo bwana, ndio hivyo.
Unakuwa unawaza kwa sauti. Haya, naye naibu waziri wa nishati Subira Mgalu amesema serikali inasimamia agizo lake la kuhakikisha vifaa vya umeme vinatengenezwa nchini.
Nchini.
Ambapo huwakutanisha wazalishaji na wa vifaa hivyo na wakandarasi wanaotekeleza ujenzi wa miundombinu ya kusambaza umeme vijijini kwa lengo la kujenga mahusiano ya kibiashara.
Ya kibiashara. Okay. Umeme wa REA ule. Si ndio huo? Hapa umeme mpango wa kupeleka umeme vijijini. Kumbuka ni kitu kama hicho unaweka kwa 27. Kwa hiyo Kama ndio hivyo ni sawa, vifaa hivyo lazima viende bwana, ili mradi watu wapate kwa bei nafuu zaidi.
Sawa, Kivumbi bwana, kwa upande wa taarifa za leo ambazo tumemsogezea mtazamaji wetu kupitia Jamvi Online TV ndani ya kipindi hiki cha Evening Crew. Aha, hatuna la ziada. Kivumbi, una chochote hapo cha kuongezea kuhusiana na chochote labda?
Okay. Mimi nachozidi kuwakumbusha kwamba tafadhali tafadhali, corona kesi moja tumeshaipata ndugu zangu, kwa hivyo tuwe makini namna ambavyo mtindo wa maisha, tusikalili maisha, maisha yabadilike sasa, tuende kwenye hali ya tahadhari, manake tusilete mazoea kwenye afya ya mtu, nguvu kazi, yani tunategemea kila mtu. Jinsi ambavyo mtindo unaenda wa maisha ndivyo ambavyo hata sisi maisha yetu pia au tuseme serikali yetu inakuwa.
Kwa kweli.
Kwa hiyo lazima tuangalie. Mimi nafikiri tutayasikia mengi kama kutakuwa kuna nini, kama wenzetu Kenya tutazidi wamechukua hatua kubwa zaidi mpaka kuambia wanafunzi wasiende shuleni. Sisi kwetu nafikiri bado hilo serikali itajaribu kuona ione vipi.
Yeah, kwa kweli. Na kupitia Jamvi Online TV tutaweza kuwaletea kila aina ya taarifa ambayo itakuwa inatokea.
Kupitia mfululizo wa
Kama kuna chochote basi cha msingi tuwe karibu na Jamvi Online TV, bando yako isiishe hapo, lakini kama una chochote tafadhali dondosha komenti zako hapo, lakini pia tufuatilie kwa uzuri tu kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube kama Jamvi la Habari.
Habari. Basi hatuna la ziada, asante sana Zulea. Corona nitaka nisahau.
Wewe hapana.
Hamna kushikana.
Sasa hivi.
Basi Zulea, tutaonana bwana.
Haya bwana.
Haina shida.
Mpaka usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali iwe ya ndani au ya nje kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.
Mtazamaji, bye.